Zako. Saidie Bwana kanisa lako, saidie Bwana watoto wako, nenda kasimame ndani mwao, kila mmoja mmoja. Uwezekano wewe mzazi uliotamka maneno mabaya juu ya mtoto wako na akaathirika kisaikolojia, akaathirika kimawazo, akaathirika kitabia, watoto wameathirika kwa sababu ya maneno ulioweza kuzungumza, ulioweza kutamka, ulioweza kusema. Mwaka 2025 tunapoenda kuanza, nataka nikwambie kila neno uliotamka juu ya familia yako, nendo kaliondoe, nendo kaliondoe. Unaliondoa kwa kuomba toba, unaliondoa kwa kuomba toba. Omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana, mwambie Bwana ya kwamba ni kweli nilizungumza juu ya watoto wangu, juu ya watoto wangu, na wakasirika kisaikolojia, na wakasirika kisaikolojia. Leo ninaomba toba mbele yako, ninaomba rehema, ninaomba ukanisaidie, ninaomba Bwana, ninaomba juu ya familia za watu, ninaomba juu ya familia mama yule, ninaomba juu ya familia dada yule, ninaomba juu ya familia kijana, ninaomba juu ya familia mama, ninaomba juu ya familia wa jamii, jamii yote na Tanzania yote, watoto wote walioathirika kisaikolojia, wameathirika kwa ajili ya mama, wameathirika kwa ajili ya baba, wameathirika kwa ajili ya watoto wengine, wameathirika kwa ajili ya jamii. Ninaomba toba mbele yao, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Uwezekano hujanielewa, lakini nataka nikwambie ujumbe ukawafikie walioko katika njia ya YouTube, walioko kwenye televisheni, walioko nje ya mtandao, walioko sehemu mbalimbali, neno hili likawafikie, neno hili likawafikie. Kuanzia leo, kila mzazi asitamke maneno ya hovyohovyo juu ya watoto wao, juu ya watoto wao. Mtoto umemzaa mwenyewe, lakini unatamka maneno mabaya, unamtamkia asenzi, unamtamkia maneno ambayo ya kwamba haistahili, unatamka maneno ambayo yako sawasawa. Umesababisha watoto wametembea, wanaongea wenyewe, watoto wametembea, wanazungumza wenyewe. Ni kwa sababu ya maneno yako, ni kwa sababu ya maneno yako. Watoto wamekuwa hawezi kuolewa, hawezi kuolewa. Kumbe tatizo ni wewe mzazi, umetamka maneno yaliyowakatisha tamaa hata wachumba wanaokuja kwa ajili ya binti yako. Nataka nikwambie kuanzia leo, nenda ukayafute hayo maneno, nenda ukayafute kuanzia sasa. Omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana, mwambie Bwana, kuanzia leo ninaomba toba juu ya damu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba juu ya familia yangu niliyoizaa mwenyewe, ila nimediriki kutamka maneno yaliyosababisha watoto hawakuweza kushinda, hawakuweza kusoma, hawakuweza kukua. Wamekuwa watoto kama wamepotea nyumbani, kumbe ni watoto wa hapa, kumbe ni kwa sababu ya kile ulichotamka. Kuanzia leo mwambie Bwana, ninaanza upya kwa maneno niliyozungumza mwenyewe. Mungu akubariki wakati ambapo unanisikiliza kwenye chaneli yetu YouTube. Mungu akupe nafasi ya kuomba toba mbele za Bwana.